Zetu za Radio 47 hapa ndipo. Karibuni sana jamani, tumefurahi sana kwa ujio wenyu. Karibu Tinashe, karibu Caro. We are happy to have you this afternoon.
Asante sana.
Naona hata mmependeza sana.
Asante sana Mkamburi.
How is your Wednesday going?
Lazima. Wednesday is going good. So far so good. Tumetoka pahali pengine kuna mtu alijitokezea akasema nitasponsor hawa wanawake.
Wow.
So tumetoka huko kunaitwa Pewin
Pewaki Timbers na Pewa Homes.
Pewaki Timbers and Pewa Homes huko Ngong.
Ehe, wow. Wonderful.
So walituitia kitu kidogo tukafurahia, tukaenda, ndio tumetoka tukakimbia huku katika hii show ya Mchikicho.
Mkafika Mchikicho hapa ndipo.
Yes.
Sasa pengine tuwajue tu kidogo, nyinyi ni mama na mtoto.
Ndio.
Hii safari ya nani ndo aliingia wa kwanza? Because naona umesema we ni navigator alafu yeye ni rally driver. So who started first? Is it mother alafu maybe Tinashe ukaona ukasema nataka kufanya hichi kitu mama anafanya, ama ni wewe ulianza kwanza ukaonyesha interest alafu mama akasema ah, pia mimi naweza nikawa rally driver? Na maybe before hata ujibu hivyo, rally driver, what do you guys do? Because maybe kuna mtu it seems a bit obvious, but kuna mtu ambaye yeye hana habari huwa mnafanya nini pale.
Kazi ya rally driver ni kudrive.
Ehe.
Kazi ya navigator ni kumsomea penye tunaenda. So mkiwa hapo ndani ya gari nyi wote, you have to sync.
Okay.
Lazima msikizane, lazima navigator asikize driver, lazima driver asikize navigator. So ni kitu lazima tufanye pamoja. So kazi kubwa inakuanga wote wawili, lakini driver ndio anatupelekeza penye tu unaona tukiwa kwa barabara, driver ndio ako control where she is going. Hiyo ndio kazi ya driver katika
Kwa hivyo lazima muwe wawili kwenye lile gari la kufanya rally drive, na haizi tu mtu dereva haizi kuwa peke yake, lazima kuwe na dereva na navigator.
Yes. Ehe.
So wewe kama navigator, kuna mahali wewe unasoma, unaona, unamwambia enda hivi, enda hivi, ama inaendaje?
Lazima usome.
Before the rally, hata kabla rally ianze, tunafanyanga kitu inaitwa recce, short for reconnaissance. So mnaenda mnapitia all the stages yenye mtafanya wakati wa rally. Driver ana call out the notes, so tuseme kama ni hii ni right, left, kama ni 3 ama 4, hiyo sasa ni kutegemea na the degree of the corner. Kuna jump ama kuna dip ama kuna nini, then navigator anaziandika. Then sasa wakati wa race, navigator ndo sasa anasomea driver. So kwa hizo kasi ambazo tunaenda, hauwezi endesha bila navigator, kwa sababu lazima ujue ni nini inakuja after, ndio uweze kuset gari vizuri, uweze kuichukua hiyo kona ama hiyo dip ama hiyo jump vizuri.
Sasa mkiwa pale, si wanaona mmevaa helmet. Nyinyi wote wawili mmevaa helmet.
Ndio.
Sasa mimi nikitaka kusema kwamba mbele kuna kona inakatwa 3 4, how do we nakusikiaje na ile helmet ambayo inakaaga very heavy kwenye kichwa?
Kuna device inaitwa intercom. So ina connect kwa hiyo helmet ndo nyi wawili muweze kusikizana.
Okay.
Juu sasa helmet lazima ikuwe hapo kwa sababu ya the aspect of safety.
Okay.
Kwa sababu rally and motorsports is dangerous. So lazima mkuwe na helmet na hizo gear yenu, hiyo overall gloves ambazo zote ni fireproof, hata socks, viatu ni fireproof. And then gari pia imeundwa vizuri kuwe safe, kama iko na roll cage, hizi machuma mnaonanga kwa all around the car. Viti zimebadilishwa, imeweka bucket seats, belts, kila kitu ndio uweze kukua safe. Hata kuna fire extinguisher ndani, both automatic na manual.
Okay.
Kuna cutout nje na ndani in case anything happens, mtu anaweza zima gari nje. Yeah.
Okay.
Na kuongezea kwa vile venye amesema, kwa hiyo intercom inakuanga na battery. For whatever reason, the battery goes off or whatever, amsikizani kwa gari na lazima mkimbie because this race is time based. Mkishaingia huko ndani, if fail, hiyo intercom yenyu ifail, sasa mnaanza kushautiana.
Oh.
Left, right, left.
Mkionyeshana na mkono sasa.
Sasa mnaonyeshana direction na mkono. Left, right.
Kwa hivyo betri inaweza ikafail ama iishe mkiwa hapo ndani.
Hey, hey. Yes,
Yeah.
Wow.
ndio.
Oh my God, this is so exciting. Sasa ni kitu gani pengine, who started before who?
The egg, which one came first, the egg or the chicken?
The egg of the chicken. Yeah, that is the question.
That's anyway. I started first.
Okay. Kwa hivyo pia ulikuwa dereva.
Yes, mi ni driver turned navigator, ndio tusaidia tuna mentor hawa watoto wetu.
Okay.
So I started in 2008 na tulianza na bwanangu because tunapenda magari.
Okay. Okay.
Alikuwa watoto wadogo wachanga sana. So we used to do what we call the 4x4 events. 4x4 event ni ile unapewa obstacles. Sa unapeleka gari yako 4x4 depending on nani Na unapewa, you need to use this path. Ukienda ukiguza tape, unatolewa points hivyo. So you have to do it in the don't touch the tape at all. Then whoever doesn't touch the tape becomes the winner and all that.
Ndo anashinda. Ehe.
Tukaendelea hivyo, tukaona, "Ai, too slow, it's too boring."
Inakuwa boring.
So tukaenda tukaanza kufanya kitu inaitwa raid. After 2 years the 4x4, then we started doing raid. Raid that time, they give you a distance to cover in a certain time. However number of times you go round that distance, the circuit, wewe ndio mshindi. Na tulianzia huko Nanyuki. That was our first race, I'll never forget. Na hiyo ndio nilikuja nyumbani na my very first trophy. After that, we did that for like 2 years. Then we went now to the what we call the national events. They're faster. Sasa hizi ndio sasa mnatuitanga Safari Rally. Ndio tukaanza na Levin. Tukiwa hapo, my husband akasema, wewe yeye anataka kuwa manager, mi nikuwe driver. I took other ladies, nikachukua, tulikuwa na Lineta yuko na pia Koikoi. So we called ourselves Divas on Wheels. Mkigoogle mtatuona huko. So they were still small, still growing. Huyu kwanza hata hakuwa haja na magari.
Na magari.
Tulikuwa tunafika mahali, tumefika, okay, naweza kaa hapa, ndio kitabu ndio hiyo.
Anasoma.
Alianza kupenda kusoma kitambo sana. So anachukua kitabu yake, anasoma, anasoma. Tukishamaliza kila kitu, anatuambia, "Okay, mumemaliza, twendeni home."
Twendeni.
Sasa tunaenda nyumbani. So we went on like that until she turned 17. When she turned 17, akasema, "Nataka kujaribu." Tukamwambia, "Okay, fine, unaweza jaribu." Ndio tukaanza zile what she started on a Magibag. Magibag ni gari tungine tudogo twa kurace. Race yake ya kwanza ilikuwa huko Nakuru. Tukaenda akaenda, akakimbia, akamaliza. Then come 2022 is when we had a Lioness Rally event. Lioness ni ya wanawake. So ni wanawake peke yake walikuwa nakimbia. Nilikuwa bado na Levin yangu, so tukasema, "Okay, fine, bado niendeshe, yeye bado akuwe navigator." And when she navigated, tukaona okay, we actually came out third, na tulikuwa na two wheel drive kwa gari. Race ya watu walikuwa na four wheel drives. So then the next year when we were doing safari, Mungu akatujalia tukapata sponsor, tukapata gari. Nilikuwa niendeshe, but you see, at that time she had already started with her autocross. Ndio akasema, "Ama tujaribu." Aya, akasema nijaribu. Aya, tukamwambia, "Unataka?" Eh. So akaingia kwa gari lake la kwanza mwaka wa 2023.
2023, eh.
2023 ndio aliingia sasa safari hii, safari yenye inakuja next weekend.
Na hapo hapo sasa hivi alikuwa hayuko shule ama alikuwa shule? And ulikuwa umeshajua kudrive? Is there some type of special driving ama ni hii hii ambayo si tunafundishwa huku driving school, alafu sasa unaboresha?
Ni different from chenye unafunzwa driving school. Juu driving school unafunzwa how to drive kwa barabara penye kuna magari mengine, kuna watu, kuna mapikipiki, kuna sheria lazima ufuate. So kwa rally ni tofauti. The one with the fastest time ndio anashinda. So kitu lazima ujue ni how to take the corner, how to set the car for the corner, when to brake, when to accelerate, when to put which gear kwa gari. So mi nilikuwa nimemaster hii ya rally. Okay, master ish in quotes.
So how did you master it? Because according to mom, ulikuwa huna haja na magari. Sasa ile interest ikaja when you were 17. So ilikuwa ni ulikuwa unatazama, unaona vile inapelekwa, ama ulipigishwa nini training kidogo ukashika immediately? Ilikuwaje?
Nilikuwa napenda magari but sikuwa napenda kuendesha basi. Juu okay, sasa wakienda rally, I think kwa sababu nilikuwa mdogo, sikuwa naelewa ni nini wanafanya.
It was boring for you kama mtoto.
Sikuwa engaged. So ndio nilikuwa naenda nakaa mahali nasoma kitabu. Then but nikicheza na simu, kama ni game iko kwa simu ni game ya gari. Kama ni toy nataka kununuliwa ni gari.
Ni gari.
Kweli.
So ya hapo ndio sasa actually kwa game za simu ndio nikajua kudrive vizuri. Then sasa transferred now to venye nilifika 17 ndo nikaanza kudrive. Sasa tuko na timu yetu inaitwa 727 Team Motorsports, ambaye mmoja wao ni Eric Bengi, mwenye hata alishinda two wheel drive championship zamani huku Kenya. So ye ndio pia ananifunza how to drive pamoja na mom na dad.
Okay. Wow, that is so interesting. Sasa ni kitu gani pengine kiliwa inspire nyinyi kusema kwamba ngoja tuwe rally drivers, other than maybe the passion? Is there anything else?
Wacha nikuambie, kwetu kwa nyumba we are all engineers, starting from us, the parents. We are mechanics by profession.
From the mom, dad, mpaka pia yeye amesema anasomea.
Yes. Huyu anasomea sasa electrical engineering, sister yake ni an aeronautical engineer.
Wow.
So tulianza hapo. I have loved cars ever, even the way she's saying now, me to take the smaller me. Tulikuwa tunaunda magari na waya. Unakumbuka siku zile tulikuwa na hanger za the wire type? Tulikuwa tunaunda magari ya Safari Rally na wires, alafu tunaundanisha na slippers. Sa unajua one pair of slippers is four tires. So unakata hapa na hapa katikati, alafu unakuja jioni unachapwa juu slippers zako sijui zinakaaje. So we loved cars from a long time, and that's how what inspired me to also be a mechanic. So, and tukakutana na bwanangu in the same field of mechanics. Then yeah, so that's, wacha tuseme magari is in our blood.
It is in the DNA.
Yeah, exactly.
Yes.
Sasa nyinyi ni wanawake, you mother daughter, na ile swali niliuliza, when you got into it ulikuwa hauko shule ama?
Nilikuwa shule hiyo time, nilikuwa high school.
So how are you balancing it? Na mzazi pengine alisemaje? Alikuencourage ama akukwambia we kwanza maliza kusoma alafu sasa ndo uingie, ama it was full support 100%?
It was full support from the word go, both in school and on the track. So ikiwa weekday najua ni wakati wa masomo, nasoma na concentrate on shule. Ikifika weekend, kama tuko na race ama tuko na practice, na concentrate on that. So now with time nikaweza kuperfect hiyo skill ya kuswitch akili between this and this, so that najua hii ni wakati ya hii, hii ni wakati ya hii.
Na hakuna time ishai kulemea, like ukahisi, wow, hii kitu azinacha tu niache maybe kusoma kidogo and I go na niende nikafanye mambo ya motorsport, alafu masomo itajipanga baadaye?
Siwezi dhubutu kwa familia yetu.
Haezi dhubutu hivyo.
Siwezi rudi home. Masomo ni kwanza kwa nyumba yetu.
First priority ni kusoma.
First priority.
Haya, sasa pengine you as women, before tuingie break, imekuwaje in this field? Do you feel maybe Caro, wewe you had it easy because maybe you had the support of your husband ukiingia pale, and would it have been different kama ungeingia tu wewe kama mwanamke usimame na useme, "I just want to come in here without anybody else"?
No, it would have been the same because what happens is, anyway, hata tukisema si ni wanawake, there's still the men out there who are helping you with the sport in the terms of putting the car together, learning what it takes to be a driver and everything. Because even the person who trained us was Flash. Flash actually trained us. Once tulienda kwa shamba yao huko Nakuru, he trained us. And it's si ngumu katika kwa hii sport kwa sababu wanaume they actually really support you. Wakipata ukiwa na shida kidogo, they're all out there. Ukiwauliza, they're all ready to support you. So I can't say I've met any challenging moment, and I thank God for that. That's how now Tina is able actually to even her flow easily into the sport. Hakuna challenge. Na wanasemanga what a woman can do, what a man can do, a woman can do better.
A man can do. What a man can do, a woman can do better.
Ehe.
Kwa hivyo hakuna kupigwa makumbo na wanaume, wanaume wasemi ati sijui oh, kwa sababu wewe ni mwanamke, ile unajua kale ka ile ni kama
Stereotype hiyo.
Hapana.
stereotype ama being underestimated.
No, there's only once I was underestimated and it was a Nakuru event.
Okay, tell us about it.
We went to the start line. Niko na gari yangu, tumekaa kwa start, so you need to leave when your time is, when your allocated time is when you leave the stage into going to the competitive section. Tukiwa hapo, tukaa tumeketi, I can't even remember who it was. Mwanaume mwingine, he came and said, "No, I think you're too slow. Can I go ahead of you?" Nikamwambia ati, "Oh, okay, sawa, unatakaje?"
Wow.
"No, I just want to start ahead of you because I think you'll slow me down." Ambia, "Sina shida. Sina shida, we anza." And actually we went to the organizers, tukasema he wants to start before me. Do you have a problem? Saa mnauliza, mmekubaliana?
Ndio.
Tukamwambia tumekubaliana. Tukaanza race. Tukaanza, hakuna shida, akaanza mbele yangu. Lakini tulipoanza nilimpata huko, when my time came to start, nilipata mahali amepata puncture kwa side.
Kwa hivyo nyote
So that's why never underestimate anyone.
You mean to tell us huwa mwanzagi hii race at the same time, as in si kama mbio ambazo unasemekana kwamba okay, now we are starting, yes,
The athletics. Kama
Si kama athletics,
all the cars
athletics, si kama
ama Formula
go.
athletics.
1.
No.
So nyote huwa mmewekewa, I think I'm talking about Formula 1, so nyote huwa mmewekewa different time slots za
Ehe.
Yes.
kuanza.
Yes.
Oh.
So unaweza pata mnaanza either 2 or 3 minutes apart depending on how the organizers venye wataamua. And then now what matters is how long unachukua kumaliza hiyo stage, hiyo Your competitive section. Then now after that kuna kitu inaitwa transport. So between the end of your stage to the start of the next stage, hiyo ndio transport. Then sasa hiyo unaweza endesha polepole, like okay, venye tu normal, eh.
Venye unataka.
You're still timed, but not as fast.
But hiyo bado iko na time, because iko na time na hawezi enda late na hauwezi enda mapema kwa time yako. So wakisema unafaa kuingia kwa hii time control at 12:01 p.m., ni 12:01 p.m. Ukienda mapema, it's a penalty, a minute per minute. Ukienda late, 10 seconds per minute.
Okay.
Eh.
Na wewe, maybe has anyone ever made you feel less than pale wakiona maybe first of all you're young, alafu you're a lady, kuna mtu ashai kufanya asema sasa wewe kweli seriously hii maneno, eh?
Hapana, sijai experience hiyo kwa hii sport.
Ehe. Okay.
The people around, the men, both men and women, are very supportive. Ukiwa na swali, wanasema swali yoyote uko nayo, uliza tu.
Uliza, utasaidiwa.
Kama sema uko na kitu yenye una kwa gari na tuko nayo, tutakusaidia.
Mentally, how do we prepare for this type of sport? Tunajipangapangaje? Tunajua kwamba kesho maybe there is a race. How do we prepare for it?
Kwa hatuanzangi leo ati kesho ni race. You start almost even 6 months before, 5 months before, and how you start is by exercising.
Okay.
Sasa you just do a few exercises here and there. You do what you want. You swim, you run, you walk, whatever it is, but make sure you're fit, your body is fit, and hydrate a lot.
Okay. Kunywa maji.
Now make it a habit. Uwe ukikunywa maji whenever, wherever. Just drink a lot of water. And because even during the event, you still need to keep yourself very hydrated. Na kukula pia, you just make yourself balanced diet, eat well, but of importance ni exercise, because that also prepares you mentally.
Mentally.
Yeah.
Sasa unajua kuna mtu atasema kwamba si mko tu kwa gari mnapeleka mazoezi ya kazi gani?
Unajua unaweza poteza 5 kgs kwa hiyo gari kimchezo mchezo. Because of the sweat and the heat, the car is hot, there's adrenaline ina run kwa mwili yako. So uko ni kama uko in high gear mode bila hata wewe kurealize, and then afterwards ndo na realize, haya, by the way, nimetumia energy mingi. So inakanga ni kama tufanyi kitu, tuko tu kwa gari, but it's very intensive.
Lakini it's very intense.
Yeah.
Yes.
Because out of even experience, kuna siku karibu ni faint because of I was not hydrated. I was just, your adrenaline is up there, is iko juu everywhere.
Iko juu.
Alafu nikashuka gari ati niende nitembee, karibu nianguke. Ndio niliambiwa you need to let your adrenaline go down. So there's a lot of things that you learn as you go along that you read about, learn, put into practice. Yeah.
Na ile kutapika, before tuingie break kidogo, kuna watu unaonaga umeingia kwa gari alafu kidogo kidogo mtu anasema, "We, nasikia nimelemewa." Ile kutapika, is it an issue of being fit ama ni issue ya ile speed kama hujazoea?
Wacha Tina aseme hapo.
Ehe.
Tunacheka kwa sababu Tina.
Inategemea na mtu.
Ehe.
So inategemea na mtu na pia kama ulikula before. So kama for example mimi sijaitapika kwa gari until siku moja, I think it was 2023.
Okay.
Hiyo time kulikuwa na kitu inaitwa autocross on Sunday and then a rally, clubman rally on, like a training rally on Sunday. So on Saturday niliendesha vizuri, but unfortunately tukapata mechanical issue, gari ka breakdown. So on Sunday nikajua si race. So hiyo Sunday my breakfast was very heavy.
Asubuhi ukajipigilia. Ehe.
Na kwanza tulikuwa kwa hoteli, nikasema bas, hapa ndo nitakula yangu yote. Then sasa hiyo tukafika kwa track, kuna mtu akuwa na navigator, akauliza nita navigate, nikasema sawa. Nikaingia kwa gari, nilikuwa sawa the first round, the second round, the third round, nikasema hapana, hii chakula inataka kutoka.
Nataka kutoka.
Juu tu ya hiyo kurushanishwa kila mahali, kurukaruka, ku left, right, everything. So I unfortunately threw up in the car, but they were very understanding. They understood these things happen, and from that I also learned a lesson not to eat too much, because even anything can happen. Unaweza, just because of how close knit the community is, unaweza pata an opportunity to race impromptu. Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo before sasa tuingie break, nataka we want to pay a few bills. Ukishikwa pengine na kutapika, do you tell the driver, if maybe you are not a navigator, unaambia dereva ngoja kidogo simama, ama you just let it rip na safari inaendelea?
Kwa sababu iko time ndo nasema tu, nasikia hivi, we endelea, drive by sight. Endelea venye unaweza ona.
Ndio, niko na Caroline Gatimu pamoja na Tinashe Gatimu. Caroline is the rally navigator, Tinashe is the rally driver ndani ya Mwanamke Ngangari. Na tunamalizia tu conversation yetu ya leo, naona muda kidogo karibu tupe kisogo, lakini sasa nataka kuuliza, how do you guys balance your personal life na maswala ya racing?
Me, okay, when weekdays is school, weekends is rally.
Sasa hivi uko campus sasa hivi?
So they rally. Oh, niko campus, niko Strathmore University, first year, electrical and electronics engineering.
Oh, chuo kikuu. Okay.
So wakati mingi hizi races ama practice iko wakati wa weekend, so haziinterfere sana. Rally kama hii ya safari, kwa sababu it's such a long period, ndio inaingiana na shule kidogo, lakini shule pia inaelewa unafanya extracurricular activities, so at the end of the day hauendi shule kusoma tu, pia lazima uji
Kuwe na vitu vingine vya mbadala vya kufanya.
bas, ndio.
Okay. Aha. Caro, what is your one favorite moment as hiyo miaka yako yote since 2008 mpaka sasa hivi, either as a driver ama a navigator, ile moja ambayo ina stick out kwenye akili?
Kumaliza race. That is my best moments ever since until now. Kuna siku tulikuwa na we had used to have trouble with the car, sata ufiki service. So when you get to service, you're like, I was like, wow, hata hiyo nililia yangu yote. So the best moments for a rally driver and navigator personally is at the finish line. That's the best moment.
Ukimaliza.
Ukimaliza, ukichukua ile kikombe hivi, that's the best time sana.
It's a good feeling. Na kwako Tinashe?
Kwangu ni the same. Okay, kuweza first of all ku participate in my first safari at 18, just after nimepata driving license, and then kuifanya for this is our fourth year now kuifanya WRC Safari Rally. It's amazing. So niseme being young and having accomplished a lot. Pia naangalia watu kama Oliver Solberg, Kalle Rovanpera wenye wako majuu. Nataka kuwa kama wao juu wao wana race kwa WRC worldwide. Sasa nataka kuwa kama wao, wananipea motisha.
Okay, so final question. Maybe motivation ambayo utatoa, alafu tena kuna maswali ambayo watu wameuliza. Kuna mtu ameuliza, na mtu akitaka kwenda haja kubwa, je, inaendaje? Swali pale.
Wala tuseme haja kubwa upotea ukiona countdown.
Okay. Ama ni ujipange before.
Of course ujipange before, but just in case usikia, but haijaifanyika.
Okay. Haya. Mwingine ameuliza ni lazima mtu ukuwe umemaliza form 4 ndo maybe uweze kuingia?
Ya, si lazima. Kuna watoto kama venye nilisema timu yetu inaitwa 7 to 70 Motorsports. Kuna watoto walianza wakiwa 7 years old until hopefully tukue 70. So si lazima ukuwe umemaliza form 4, lakini pia masomo bado of course ni important. Hata wao wazazi wao wanawaambia masomo kwanza na race after.
Okay. Mtu akitaka kusomea huwa anafaa awe amesoma kiwango gani? Alafu kuna shule specific maybe ya kusomea kuwa rally driver?
Kulikuwa na shule kitambo, ilikuwa ile shule ya Anwar Sidi.
Oh, yeah, Abdul Sidi.
Abdul Sidi, Abdul Sidi.
Nasomea navigation.
Ulikuwa unasomea navigation, but sahii as of now haipo.
Haipo.
Unaenda tu venye unapatana na wao kwa events, unawauliza kama wanaweza kuonyesha, na they're very open, including us, kuonyesha how to get into it.
Okay. So one last word because we have 30 minutes ndo tumalizie conversation yetu ya leo. Kitu kimoja ambacho pengine kuna mtu anawasikiza and it's a lady na anataka pia yeye kuingia kwenye hii fani. What is the one thing that you want to tell that young girl or that lady who is listening?
For me, don't let anybody kill your dream. If whatever you want to be, you can be, especially the girls out there, anybody, you can be anything. And ukitaka kujua as Tina venye amesema, ukitaka ku start, if you want to learn how to start driving or navigating, follow us on Tinashe and momandaughter.racing on Instagram.
Tinashegatimu.racing, mamandaughter.racing.
You'll find out where we are, the races that we take.